Naam, kuidhinishwa kwa katiba ya sasa mwongo mmoja uliopita kulitoa nafasi ya kuwepo kwa uhuru wa idara ya mahakama na hatimaye kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata haki kila wanapotafuta huduma mahakamani. Hata hivyo, Wakenya wengi kwa sasa wanahisi kwamba uhuru wa mahakama na hata utendakazi wake bado haujaimarika. Miswale Zingizi anatuarifu.
Kwa miaka mingi idara ya mahakama nchini ilitambulika kama chombo kilichotumika kwa manufaa ya rais, huku wapinzani wa kisiasa wakikandamizwa. Uhuru wa mahakama ulikuwa ni jambo geni.
We had a judiciary that was not independent. We had a judiciary that was very subservient to the executive. We had a judiciary that was inefficient.
For a long time, we were the judicial department. We were not viewed as an arm of government, but rather as a department of the Office of the Attorney General.
Wakati huo katiba ilimpa rais mamlaka mengi, huku akidhibiti bajeti ya mahakama na pia kuwa na mamlaka ya kuajiri na kuwafuta kazi majaji. Mchakato wa katiba ya sasa ulilenga kubadilisha mtazamo wa mahakama, wala sio tu masuala ya kisiasa. Kuondoka mamlakani kwa KANU na kuingia kwa serikali ya NARC kulileta afueni na mchakato wa mabadiliko katika idara ya mahakama, huku mahakama ikipewa uhuru wa kusimamia fedha zake, majaji wakipigwa msasa na hata kuachishwa kazi baada ya kubuniwa kwa tume ya huduma za mahakama. Aidha, kubuniwa kwa mahakama ya juu zaidi pia kulionekana mwanzo mpya kusimamia katiba ya sasa.
The judiciary that we inherited under the Constitution 2010 was in a less functional state. It was less well motivated, less well structured.
Kuajiriwa kwa majaji wapya kulileta mabadiliko kabambe mahakamani, ikiwemo kupigwa msasa kwa majaji na bunge la kitaifa kabla ya kuapishwa. Katiba pia ilipelekea kuteuliwa kwa jaji mkuu ambaye alikuwa mtetezi wa haki za kibinadamu ambaye awali alidhulumiwa katika utawala wa Rais Moi, Dr. Willy Mutunga.
Ikifika kiwango anayechaguliwa kusimamia mahakama ya Kenya ni mwanaume mwenye amevaa vipuli katika masikio yake, mjue tunahitaji maombi kama taifa.
Mutunga alipokamilisha hatamu, David Maraga akatoa uongozi. Mafanikio ni mengi mpaka kufikia sasa.
We have seen a judiciary that has become more assertive compared to the past.
Mfano wa uamuzi wa kihistoria ukiwa huu mnamo Septemba mosi mwaka wa 2017.
Declaration is hereby issued that the third respondent was not validly declared as the president-elect and that the declaration is invalid, null and void.
Kubatilishwa kwa uchaguzi mkuu uliopita kutasalia katika vitabu vya kihistoria ya taifa kama moja ya maamuzi makubwa kuwahi kutekelezwa na mahakama.
I believe the judges in the African continent have been emboldened. I also believe the people of the African continent have seen the resolve of the people of Kenya. And there has been some greater learning as a result of what is happening in Kenya.
Uamuzi huo ulidhihirisha mwamko mpya katika mahakama, huku uhusiano wa mahakama na utawala wa kitaifa ukionekana kuyumba.
Lakini wajue hawa watu watano wa sita, kwa sababu Wakenya bado wataamua, watugojee baada ya uamuzi wa wananchi.
Malumbano kati ya rais na idara ya mahakama yameonekana hadharani, wengi wakidai kuwa ni athari ya yale yaliyozuka wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Maraga sasa akidai mahakama inadhulumiwa kutekeleza majukumu yake kwa ukosefu wa fedha.
They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet.
Hata hivyo, mengi bado yanakera idara hii ya mahakama, Maraga akikoseshwa usingizi mara kwa mara kwa kunyimwa fedha. Mbali na sasa rais kukataa kuwaapisha majaji 41 ambao waliidhinishwa na tume ya JSC mwaka mmoja uliopita.
We don't have enough hands, because you're talking about a judiciary that has below 600 judicial officers. This is judges and magistrates for a population of 52 million.
Ripoti ya miaka miwili iliyopita kuhusu utendakazi wa mahakama imeonyesha kuwa asilimia 39.6 ya kesi zilizorundikana zimetatuliwa na kuamuliwa. Janga la COVID-19 pia limepelekea mahakama kuanza kutoa huduma kupitia mitandao ambapo kesi husikizwa na kuandaliwa.
Idara ya mahakama imekuwa na safari ndefu ya kushuhudia mabadiliko na inatarajiwa kwamba katiba ya sasa au ari ya kurekebisha tena katiba italeta mafanikio zaidi katika mahakama siku za usoni. Na huku Jaji Mkuu David Maraga akisalia na miezi michache tu kabla ya kibarua chake kukamilika, je, atakayemrithi atainua au kuiangusha tena idara hii ya mahakama?
If you get the appointment of a Chief Justice and the Supreme Court right always, the judiciary can be managed properly. But when you bungle that process, when you have a very bad Supreme Court, when you have a Chief Justice that doesn't have great ideas or is not a serious judge of repute, the judiciary won't go far.
Miswale Zingizi, Runinga ya Citizen.